Ya asilimia 50 ya wakazi wa kaunti ya Samburu, haswa akina mama na watoto, wanahitaji msaada wa chakula kwa dharura. Hali hii imetokana na ukame uliosababisha kukauka kwa visima na mabwawa ya maji pamoja na uhaba wa malisho.
Kijiji cha Ngaroni, Samburu Mashariki, ukame umekausha vituo vya maji na nyasi.
Tangu 1984 ndio nimeona jilali kama hii.
Hapa shida tunakanyaga, hakuna nyasi, miti imekauka. Sasa na hivyo ni hizo mamiti ndio tunafuga mbuzi naye. Sasa tunaumia sana na wanyama,
Wanaume katika kijiji hiki ni miongoni mwa wafugaji ambao wamelazimika kutoroka ukame nyumbani kwao Samburu Mashariki na kuhamia maeneo ya mbali kama vile Kom katika mipaka ya kaunti za Samburu, Laikipia na Isiolo.
na hapa tulikuwa na ng'ombe na mbuzi na amehama kwa jeuri ya njaa. Ni ng'ombe ameenda pande ya Baragoi, pande ya karibu Borana, boda ya Borana na Samburu, Isiolo, Laikipia mpaka Malaso. Sasa watu wanaishi tu bila chakula.
Inakula chakula once, mara moja, ama siku ingine kama hakuna maji asubuhi, hiyo mtoto anakaa tu asubuhi kwa sababu hakuna maji.
Shirika la Msalaba Mwekundu linasambaza tani 15 za chakula cha msaada kwa familia 500 ambazo zimeathirika pakubwa kufuatia ukosefu wa chakula. Meneja wa shirika hilo katika maeneo ya Mashariki ya Juu, Morris Anyango, amesema kila familia inapokea kilo 10 za mchele, kilo 4 za maharagwe, kilo 2 za mafuta ya kupikia pamoja na chumvi nusu kilo kuwasitiri kwa muda wa wiki 2.
And we believe this will go a long way in improving food security at the household level. We are also supporting 525 households in Samburu North with voucher, that is cash, and we intend to also do it for the next 2 months.
Kwa hivyo mimi naomba tu Red Cross kuwarudishia asanti, na tunaomba tena utusaidie, muende muambie serikali mtusaidie tena na shoko nyingine, kwa sababu sasa hii tumepata inatusaidia baada ya siku mbili tatu.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, asilimia 50 ya wakazi wa kaunti ya Samburu wameathirika na njaa na wanahitaji msaada wa chakula kwa dharura. Akina mama pamoja na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wameathirika zaidi kufuatia uhaba wa chakula, huku kiwango cha utapiamlo katika kaunti ya Samburu kikiongezeka kutoka asilimia 22 mwezi Aprili mwaka huu hadi asilimia 30 mwezi huu wa Septemba.
Sana sana wale ambao wanaathirika ni watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 5, wakina mama wajawazito na wale ambao pengine wamejifungua. So hao ndio sana sana wameathirika kupitia hii kiangazi, kwa sababu watu wa pande hii ni wafugaji na mifugo imeweza kwenda katika eneo za fora, na sasa maziwa watoto hawapati jinsi walivyokuwa wakipata hapo awali.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.